Kazi moja tu ambayo imetuweka mbele yenu, ambayo sana sana ni kushukuru kwa vitu mbalimbali ambavyo wenzetu wamevitoa. Kwa hiyo sasa niseme tu kwa uchache kwamba sisi kama idara ya afya tumekuwa na uhitaji wa vitu vingi. Tumekuwa na uhitaji wa watumishi. Tunafahamu tuna upungufu mkubwa sana wa watumishi, lakini pia tuna upungufu wa vitendea kazi kwa maana ya vifaa tiba, lakini pia tuna changamoto za miundombinu. Kwa hiyo haya ni maeneo matatu ambayo kwa ujumla wake tumekuwa tukikumbana na changamoto kubwa. Kwa hiyo nishukuru tu kwa wenzetu ambao wameona mojawapo ya changamoto ambazo tumekuwa tukikabiliana nazo. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, wakawa wamejiorganize kwa ajili ya kuweza kutusaidia namna ya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo tunazo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana angalau kwa kile kitu ambacho wamekifanya, na hiyo itafungua fursa kwa watu wengine kuweza kuja na kushirikiana na sisi kwa ajili ya kuweza kukabiliana na changamoto ambazo tunazo. Kama nilivyozungumza, changamoto ni nyingi, lakini tunaamini kwamba kadri tunavyozidi kupata usaidizi kama huu na juhudi nyingine zitasaidia baadhi ya hizo changamoto kupungua. Kwa hiyo tumeona ni mwanzo mzuri, na hii inatoa taswira kwamba michango ambayo tunaitoa sio kwa ajili ya starehe peke yake, si ndio? Yaani tusiishie tu kutoa michango kwa ajili ya harusi au kwa ajili ya vitu vingine vya kawaida. Tunapopata vitu kama hivi vinatusaidia sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinasaidia jamii kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu mkurugenzi, walioko mbele yako ni wenzetu kutoka Ludewa WhatsApp group, na pia watapata muda wa kujitambulisha. Lakini baada ya hapo nafikiri watumishi wengi tunafahamiana, tusipoteze muda mrefu, watajitambulisha baada ya kiongozi wao kutupa mwongozo. Baada ya kusema hayo machache,